BONIFACE PAWASA, kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka ya la ufukweni, na atazungumzia mchezo wa leo kati ya Mozambique walioshinda kwa mabao 5 dhidi ya 4 ya timu ya taifa ya soka la ufukweni ya Tanzania. Kocha, kwanza mchezo ulikuwaje dakika zote katika vipindi vyote vitatu vya mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa 50-50. Unajua ni mchezo ambao umekutana watu wawili ambao walijeruhiwa kwenye mechi zao za kwanza. Wote tulikuwa tunatumia mechi hii, tunategemea kwenye mechi hii ili kuweza kujihakikishia kuwemo katika zile timu mbili katika kundi lako. Bahati mbaya imekuwa bahati ya wenzetu Mozambiki. Mwanzo tulianza mchezo kwa ufundi, kwa maana kwa kuweza kutengeneza tactics mbalimbali ambazo zingeweza labda kutupa matokeo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, wewe mwenyewe utaweza kuona ni kwamba ile ufundi tena ukapungua, ikabidi sasa kila mtu apambane ili kuweza kupata matokeo. So far niseme tu ni kwamba tumepoteza mchezo wa pili, mchezo uliokuwa muhimu zaidi kwenye mashindano yetu, lakini bado niseme tunakuwa hatuna nafasi ya kuweza kusonga kwenye hatua ya nusu finali, lakini tumebakisha mchezo mmoja. So far tunasema tunatumia mashindano haya sisi katika hali ya kutambulisha wachezaji wapya kwenye mchezo wa beach soccer, kwenye timu ya taifa ya beach soccer. Kwa namna moja au nyingine niseme 80% tumefanikiwa, kwa maana wachezaji wameona intensive ya mechi, wameona, wamepata exposure, wamepata experience, lakini wameona ugumu wa mashindano au mgumu wa mchezo ulivyo, especially unafika kwenye hatua ya mashindano makubwa kama haya. Kwa kupitia mashindano haya mimi niseme ninashukuru TFF kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kushiriki mashindano ya COSAFA. Kwa maana hiyo yamewapa wachezaji wangu experience, na hivi ninavyozungumza ni kwamba mwezi unaokuja April tunaanza qualification ya AFCON, mashindano ya AFCON ambayo ya beach soccer ambayo yanakwenda kufanyika mwezi wa 10 pale Morocco. So kupitia mashindano hayo naamini nimepata wachezaji ambao nitajua nikirudi kwenye uwanja wa mazoezi nitajua niongeze nini kilichopungua au tunaongeza zaidi nini ambacho tumekikosa ili tuweze kuwa bora zaidi kwenye mechi za qualifier ambao ndio mashindano makubwa zaidi barani Afrika.
Golikipa wa leo, taarifa zake ni kwamba ndo amevaa jezi ya timu ya taifa ama ametumikia taifa lake kwa mara ya kwanza. Nadhani ilimpa pressure kidogo, lakini anakomazwa kwa vitu kama hivi kukutana na michezo mikubwa na kufanya vizuri.
Yeah. Tulichokifanya ni kama nilivyokuambia, nimetumia mashindano haya kuweza kuintroduce wachezaji wengine wa beach soccer kwa sababu ya tuliokuwa nao tumekaa nao kwa muda mrefu. So far golikipa wetu ndio mara ya kwanza kudaka mchezo wake wa kwanza. Hana experience ya kucheza mechi za kimataifa. Kidogo amekuwa na mchangamoto kwenye sheria, kutafsiri sheria, lakini mimi niseme limekuwa somo zuri zaidi kwake, na ndio maana unaona nilimpa nafasi mara ya kwanza, nikaona kama kapanic ametoka mchezoni, nikampumzisha, alafu baadaye nikamwaminisha kwamba you can do it, na ameingia amefanya vizuri. Kwa hiyo niseme ni jambo jema, ndio ambavyo tunatakiwa tuweze kuvumbua na kuweza kuboresha vipaji, lakini kikweli ni mechi yake ya kwanza, hakuna ambacho niseme mimi kwangu amekosea, maybe lack of experience, lack of exposure, lakini kupitia mashindano hayo naamini ataimarika na atakuja kuwa bora zaidi.
Mchezo wa kesho unaupimaje?
Mchezo wa kesho kutwa, kesho tutapumzika. Tunacheza kesho kutwa na Morocco. Ni mchezo ambao unakwenda kuongeza knowledge. Ni mchezo tunaochukulia ambao kujaribu kuongeza way plan tactics ways. How can we play on tactics style? Kwa sababu Morocco wanacheza tactics, more tactics more than individual. So far tunakwenda kucheza na watu ambao wanacheza.
Niko na nahodha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni, Daruf Rajab Juma, na natamani aniambie mchezo wa leo ulikuwaje, lakini pia kipi ambacho walikuja kudhibitiwa na Mozambiki, kwa sababu kile walikuwa wakiweka na Mozambiki anaweka, na mwisho wa siku matokeo yakamalizika kwa Mozambiki kupata mabao 5 kwa 4 ya Tanzania. Mambo, mchezo ulikuwaje?
Safi. Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru. Tumejitahidi kwa kadri ambavyo tumeweza kufanya. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu. Tulikuja na mechi approach tofauti na mechi ya jana, ndio maana hata unaweza kuona kwamba pamoja na kwamba matokeo ni mabaya na hatujayapokea vizuri, lakini tumeridhishwa na performance ya timu yetu. Kwa Kwa hiyo mimi kama nahodha, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, mimi nasema tumeridhishwa na performance ya timu kama mwendelezo wa kuendelea kutengeneza timu, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu na tunasikitika kupata matokeo ya namna hiyo. Kwa hiyo so far mwalimu, kuna wachezaji pia alikuwa anataka kuwatumia kuwaona ambao ni wachezaji wageni kabisa, hawajui kucheza beach soccer. Hii mechi haya mashindano ndio imekuwa mashindano yao ya kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu kwa mistake ambazo wamefanya, ni swala la experience, lakini lazima tuwaingize ili tuone kwamba tunaendelea kuimarisha timu yetu. Kwa hiyo so far tumeumia na haya matokeo, lakini.